Tuko na Kiogora hapa. Huyu Kiogora alikuja akanionyesha title deed, akaniambia ako na title deed ya hii shamba, na akaniambia ya kwamba lazima nikuje nijenge hii soko. Lakini bwana Kiogora, nimekuambia mbali na kujenga soko, pia nitawajengea manyumba ya affordable housing hapa katika hii uwanja. Ya pili, huyu KJ, nyinyi watu wa Riruta, mimi nataka niwaulize swali. Hii serikali iliundwa na kura za nani? Si iliundwa na kura zenu? Hii serikali si iliundwa na kura zenu? Hii serikali si lazima iwafanyie kazi? Munasema tuwafanyie kazi ama mko na mpango ingine? Kwa sababu nyinyi watu wa Dagoretti sikizeni vizuri, watu wa Riruta sikizeni vizuri. Nyinyi ndio mlitengeneza hii serikali kwa kura zenu, na hii serikali sio kwa tafadhali, itafanya kazi hapa kwa sababu ni haki yenu. Na nasikia huyu mjumbe wenu ati anataka kutoka kwa serikali. Hata akijaribu, mimi siwezi kumruhusu mpaka tumalize ile kazi wananchi hawa walituambia tufanye na hii serikali. Huko mbele tutajipanga, tutajua vile ya kujipanga, ama namna gani? Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nawauliza Bwana Kiogora, Bwana Mheshimiwa KJ, tufanye kazi ile hawa wananchi walitupatia. Kama ni hii ya soko tujenge, kama ni hiyo barabara nimesema tunakuja kujenga barabara ile inaingia kwa Technical Training College ya Kinyanjui, na ile barabara mumesema hapa kidogo KJ ameguzia Kinyanjui Crescent. Hiyo ya Kinyanjui Crescent nitaongeza hiyo, tuweke lami ndio hii dunia ikae chonjo. Kwa hivyo asanteni sana Dagoretti, mimi nawapenda sana Riruta. Mungu awabariki, Mwathani amurathime na Mungu awabariki sana. Thank you very much and God bless you. Thank you very much.